Kwa hiyo wakati wa kipindi hiki cha wachawi nitabidi kukiacha katika kwenye mabano kingine, ili mtu atakavyo anayeona kwamba anafanywa uchawi au anafanyaje, anaweza akanitafuta, akanipigia simu akafanyaje, nikamwelezea
Mm. Sawa. Mm. Sawa.
kwa jinsi ya kwamba afanye nini, asaidiweje, ili kusudi wachawi wafanyeje, waache kumletea matatizo, magonjwa au vitu mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo sasa pale katika kwenye sekta ya wachawi walipotoka, yani wachawi wengi wa mabibi, mababa, yani na mabinti, kama jinsi nilivyokuwa nikielezea pale, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakawa wametumia uchawi wa namna hiyo katika dunia nzima, unaona.
Mm.
Ina maana wachawi wamechanganyikana na sekta za waganga.
Mhm.
Ina maana sasa sekta za waganga, yani wanafikia hatua ya kuroga hadi mpaka halizi hii.
Waganga. Mm.
Mchawi kabisa. Yani ngoja nifundishe pale. Mganga ndiye mkubwa, si ndio?
Mm. Mm.
Katika kwenye binadamu mwili na nyama huu.
Upande wa giza.
Katika kwenye giza, yeye mganga ndiyo mkubwa, mchawi ndiye anayefuata.
Mm. Mm.
Anayemsimika na kumvika nani nshao ya kiuchawi ni mganga.
Mm.
Yaani kama unavyoona rais anavyoapishwa na jaji, unaona sasa.
Sawa. Majaji. Mm.
Kwa hiyo mganga ndiye anayemwapisha yule mganga na ni mchawi.
Sawa.
Kwa anapoenda kumwapisha, nikaona kwamba jinsi anavyoapisha, alipoenda kukaa yule ambao alikuwa ni shehe, unaona, ambao ni Muislamu, amevaa kibaragashia na kofia na singida kabisa kubwa pale usoni.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Na kweli wakati anapomaliza katika kipindi hicho, wanaenda kukutana tena katika kwenye ile bahari kwenye mchanga, wanaona kabisa wanapiga nani. Halafu akitoka pale unaweza kukuta ana swara swara zake, anashusha kabisa mswara wake, unaona anainama, anainuka, anafanya anavyofanya nini, unaona.
Yeah. Mm.
Lakini sasa nikaja kuangalia mimi kwa macho yangu,
Ndio.
nikaona yani yeye amesimama ambaye amepewa nguvu ya kichawi, unaona sasa.
Sawa.
Kwa hiyo yani mtu anamwapisha kwa kumwekea mikataba.
Mhm. Sawa.
Kama ni mchawi nataka kuwa mchawi wa kupewa yani sekta za majini ambazo ziko katika, kama nataka majini yani wewe unajichagulia.
Mm. Yeah.
Yani wewe unajichagulia. Lakini kama ukichagua kwamba unahitaji jini la namna gani, unaona, unahitaji uchawi wa kuwanga.
Yeah.
Kuna uchawi wa kuwanga, hawa ambao wanachukua nyayo za watu kwenye miguu, unaona, wanachukua nywele kwenye vichwa, wanachukua nguo, unaona.
Mm. Yeah. Mm.
Ina maana uchawi una sekta nyingi, nikianza kuutaja hapa unachukua muda mwingi.
Mhm.
Basi sasa yule nikaona kwamba mchawi mmoja aliyekubali kwa ajili ya kumtoa mume wake, unaona,
Mm.
yani huyo mume wake ndiye alikuwa, yani tena ndiye alikuwa amemuoa, unaona, alikuwa hajamaliza siku nyingi naye, walikuwa bado hawajazaa mtoto hata huyu mmoja, alafu anamtoa mume wako.
Ndio. Mm. Mmoja.
Alafu ukiangalia ile sherehe iliyofanyika, walifanya sherehe ya gharama na watu wakakusanyika, lakini yule alipoenda, unaona, alipokubali ili asini huyo mkataba,
Mm. Mm.
alimtoa mume wake.
Mm.
Lakini alipomaliza kumtoa mume wake, ina maana alipewa cheo kikubwa, unaona.
Mm. Sawa.
Alipewa cheo kikubwa cha kuwa katibu. Kwa hiyo wanachagua ukatibu kama hapa, yani Kakora kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna
Yeah. Sawa.
basi wakawa wamefanyaje?
Mm.
Wakawa amepewa hiyo kazi na vikosi vingine ambavyo anampangia, akampangia yule, akamaliza akamvika ile nani pete ya kichawi, akamaliza akampa ile simu ya kichawi. Simu ya kichawi ni fimbo, ka fimbo yani huko kafupi tu, sio karefu.
Sawa.
Basi akamaliza akampa kitambaa, hiki kitambaa cha mkononi.
Mm.
Alafu akamaliza akamletea kanga akamvika.
Mhm.
Alafu akamwambia kwamba wewe kuanzia leo ndio mke wangu.
Sawa.
Katika kwenye nguvu ya nini? Ya giza.
Mm.
Kwa hiyo yule mama akapata Akapata umaarufu sana.
Mm. Sawa.
Ndio maana hata mganga akiwa umemleta ili akufanyie akuagulie kwako, unapomleta ili akuagulie, kama ameletwa na mwanamke anaweza akamtongoza tena akamgeuza kama mke wake.
Mm. Ah, sawa. Mm, okay. Mm.
Ndilo chimbuko linatoka hapa hapo.
Ah, sawa.
Kwa sababu ndiye aliyekuwa ni wa kwanza. Yani na maana, yani mimi ninafunuliwa mambo ambayo yalishaanza zamani kabla hata mababu wanaonizaa wajawepo.
Zamani. Mm. Sawa.
Unaona? Kwa hiyo yani yule alipomaliza kumvika vile vitu mama yule mwanamke aliyekuwa ameua mume wake, na ndipo kusimikwa uchawi wa kwanza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile fimbo, kale kafimbo kale, unaona, ambako kanaenda kukaa katika kwenye kitungu chake, kale kafimbo
Ndio. Eh.
anatakiwa yeye mwenyewe aende kuchukua, yani mwenyewe akampa vitu kama vitu vitatu hivi.
Mhm.
Akampa haya maharage meupe, unaona, matatu.
Eh. Mhm. Ndio.
Akampa mbegu za ulezi
Mhm.
kidogo tu kama tatu hivi, unaona sasa.
Eh. Mm.
Akampa tena mbegu zingine za mahindi, mbegu hizi tatu, akamkabidhi mkononi mwake.
Tatu. Mm.
Hizo mbegu, kila mtoto anayezaliwa alikuwa anazaliwa na hizo mbegu.
Ah, sawa.
Yaani ukiona mama amesukuma tu hivi, sasa mtoto anatoka katika kwenye ukoo wa yule mwanamke anayezaliwa, yani ina maana akikua anakuja kukamata na yeye ufalme, anazaliwa na nini?
Mm. Mm. Sawa.
Na ile mbegu.
Sawa.
Sasa huyo mwanamke alafu kuna uchawi ambao alikuwa akiutumia.
Eh.
Yaani si mama fulani sa amejifungua.
Eh.
Sana aenda kubeba ile mtoto, apokee ule mtoto amshike.
Kumshika. Mm.
Akienda kushika yule mtoto, yani analazimisha kumfanyaje?
Mm. Mm.
Kumfumbua ile mikono ampe zile nini? Mbegu. Yani anakuwa anamtegeshea mama yake yule aliyejifungua asimuone.
Mm. Ah, sawa.
Kale katoto kalikozaliwa. Lakini kuna watoto tungine kanakataa kabisa, kanafumba nini?
Mm. Mikono.
Na akifumba mikono atamchukia huyu mtoto.
Mm. Ah, sawa.
Hatampenda katika kwenye familia hiyo.
Mm.
Kwa sababu amekataa kupokea agano lake.
Mm.
Kwa hiyo yule mama ndiyo aliyepewa.
Sawa.
Yani ndio maana Mungu anasema usiache mwanamke mchawi kuishi.
Sawa.
Kwa hiyo aliyesimikwa pale ni mwanamke kwa kupokea uchawi.
Mm. Okay.
Hao wanaume wanapewa tu, akizaliwa mtoto wa kiume anapachikwa zile mbegu, akishazipokea akazipokea ndani ya mkono akafumba.
Mm.
Unaona sasa?
Mm.
Baadaye yule mtoto anakaa amemtegeshea, anazichukua zile mbegu anaenda kuzirudisha kwenye kitunguu chake. Yaani kila mtoto anayezaliwa.
Sawa.
Hiyo ndio maana ya uchawi kaenea dunia nzima.
Sawa.
Uchawi kaenea. Wapo watoto ambao wanakataa. Lakini akikataa kupewa ni adui.
Mm.
Ndiyo chimbuko la uchawi ukaanzia hapo.
Ah, sawa.
Kwa hiyo hapo mimi atakaye nitaka katika uchawi kuna sekta nyingi na njia nyingi.
Sawa.
Haya, hata kama mtu amerogwa naweza nikamwambia fanya hivi, mrudie hivi Mungu Yesu, mwambie hivi na hivi, akapona pale pale. Maana kuna agano ambalo wanalishwa usiku kwenye ndoto.
Amina, amina. Sawa. Mm.
Sasa kuna kulishwa kitu, kile kitu wanachokulisha kina sekta nyingi.
Mm.
Kuna cha ugonjwa.
Mm.
Ugonjwa utaisha katika kwenye mwili wako, na kila utakayemzaa kama kuna mchango ule mkubwa ni ulisi.
Mm. Ah, sawa.
Meno ni ulisi.
Mm.
Umaskini wa familia ni ulisi. Kuna kitu ambacho alifanyia alichofanyia, kwa sababu maskini wanachukuliwa nywele, alafu zile nywele unakatwa na kucha.
Mm. Ndio. Mm.
Kucha, ukimaliza kukatwa kucha unachanjwa chale. Ukimaliza kuchanjwa ndo wanachukua pale nguo yako ya ndani, wanaenda kuambatanisha na kuambia hutatoamo kitu chochote, utakuwa unafanya yani tena unafika kwenye ngazi nzuri ndo unaporomoka, shida ndo zinaamuka.
Sawa. Mm, sawa sawa.
Kwa uchawi yani ni mimi katika nilivyoonyeshwa katika kwenye sekta za uchawi, yani nazijua vizuri sana. Ndio maana unaona wakina mama wanaibiwa nguo sana za ndani, Unaona, ile nguo ya ndani inatumika na nywele, inatumika na kucha, inatumika na nyayo ya miguu yako.
Mm. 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 Sawa. Sawa.
Na hata unakuwa umeoa mapema, ukaoa mwanamke bado ni mwanamwali, huyo wanampenda sana kwa sababu wanawahi kukamata maisha yake mapema.
Mm. Mm.
Unaona, hamtatoamo hata kidogo.
Ah, sawa. Mm.
Ndio maana unaona watu wanakimbia kwa kuwahi miujiza kwamba leta nani udongo nini.
Mm.
Mimi naona udongo hauwezi kukomboa mtu akatajirika. Wengi mno ambao wamesha uchukua huo udongo, sawa, muujiza unatoka pale pale, lakini sio muujiza wa kudumu.
Mm. Ndio. Kweli.
Hilo mimi nalifundisha kabisa.
Amina.
Anayetumia hivyo anaweza akaniambia. Sio udongo kwamba alipanda katika kwenye shamba lake, kila mwaka ataendelea kuvuna, kila mwaka ataendelea kuvuna.
Mm.
Hapana.
Eh.
Kama alipewa udongo akaenda akaupanda kwenye shamba lake, kama alivuna, alivuna mara moja tu.
Mm.
Kama ni ugonjwa ulipewa kwa mafuta au maji kwamba nenda unywe, alafu yale maji eto yategemee kwamba ugonjwa ulipona, ila alipo.
Mm. Haiwezekani.
Mtu asikudanganye hilo. Unaenda unarudia shida zako zile zile.
Ndio.
Bali mimi ninachoamini, kinachoondoa ugonjwa moja kwa moja, kinachoondoa umasikini moja kwa moja ni Yesu, kujishika Yesu Kristo na kumfuata, kwa sababu Yesu anasema kwamba hakuna jambo lolote ambalo alifanyeje ambalo aliwezekane isipokuwa kufunga na kuomba.
Mm. Mm. Yeah.
Yaani kufunga na kuomba.
Mm.
Watu wakikujua huko na ukafunga katika roho na kweli umesamehe, unaenda kuwa safi.
Eh. Amina.
Yaani hilo linafuta ugonjwa kwenye mwili.
Mm.
Mimi nilitoka hapa nikaenda kule Uganda.
Sawa.
Nilipowafundisha kufunga,
Mm.
walikuwa wanakuja na mikeka yao,
Mm.
wanakuja kulala kanisani. Siku hizi niliwapa siku tatu.
Tatu.
Hiyo siku tatu inaondoa kabisa laana.
Mm. Mm.
Hata kama ulifanywa kitu gani kinaondoka. Siku tatu umelala pale kanisani, unaomba, unaomba, unaomba. Hata kuna mwanamke mwingine yuko Dar es Salaam, unaona, yuko kule nani Kibaha.
Mm. Mm.
Alikuwa anazaa watoto, kila kujifungua mtoto mpaka wampitishe kwenye tumbo.
Mm.
Kila akizaa mtoto wanampitisha kwenye nini? Kwenye tumbo, yani kwenye kisu.
Mm. Mm.
Na akizaa tu mtoto huyu anaweza kafa hapa hapo, au wengine mimba zinatoka. Kwa hiyo alikuwa na nzao tano, zote ni za kisu hapa tumboni, lakini hana mtoto yote aliye mkononi.
Mm. Okay. Sawa.
Sasa akaja akabeba mimba ya sita. Huyu alinikuta katika kwenye wilaya ya mkoa wa Kagera huko, ndio alinikuta.
Sawa.
Sijui alipewa na nani namba zangu.
Mm.
Akasema kwamba nimepewa historia zako, ninakuja, niko kwenye basi. Akaja akanikuta kule. Yule mama nakwambia, alipokuja alikuja na mimba kubwa, anataka kuja kujifungua. Akasema ninaogopa. Cha kwanza nikiangalia wanasemaga kwamba mtu operation za tumbo ni 5,
Mm. Mm.
ya sita nyuzi hazitashonwa sijui nini, ndo wanavijua.
Ah, sawa. Hazitakubali kushika. Mm.
Alafu mimi nilishagomewa kupitisha mtoto kwenye mlango wake alioingilia.
Mm.
Alafu mimi nikijifunga mtoto anakufa. Sina mtoto, hii ni ya sita, ni maana ningekuwa na watoto watano. Kama ningezaa huyu angekuwa sita. Nikamwambia kuanzia leo, yani unaenda kuzaa vizuri na mtoto unaenda yani hakuna cha upanga.
Mm.
Ina maana alijifungulia kwenye hospitali ya Ndolagi kule, unaona.
Mm. Eh.
Nilimpa siku tatu kavu pale.
Sawa.
Ana mimba ya namna hiyo, siku tatu.
Mm.
Na mimi nilikuwa kwenye mfungo yangu kwa ya kavu.
Mm.
Unaona. Nikitoka huko tukaanza maombi, muda wa maombi, na yeye ananyanyuka na mkeka wake na shuka lake.
Mm.
Akasema, akaja akaniambia, akasema ninavyojisikia hali yangu ya kunani ya kujifungua imetosha.
Mm.
Kwa hiyo ningempigia mama mdogo akaja.
Mm.
Sio alikuwa na mama mdogo yake ndio huenda ndiye alimpa zile namba.
Eh.
Basi akampigia, wakachukua pikipiki na vifaa wakaondoka.
Mm. Mm.
Alipofika kule alijifungua vizuri kwenye mlango wake, na mpaka mtoto huyu anayo kule kule Kibaha naye.
Amina. Amina.
Unaona, anaye yule mama.
Mm.
Mimi mimba zilizopotea naziita kwa, yani sekunde moja inayopotezwa na mchawi, yani ninaita tu, au naweza nikaweka mkono mimba kaja. Unaona?
Mm.
Lakini huko tukivuka sasa,
Mm.
hayo mengine mtu akinitafuta tutaongea.
Sawa.
Lakini kitu ambacho kinaondoa shida, kinaondoa hofu, kinaondoa magonjwa ni mfungo na maombi. Na hapo inafuatana na mchungaji wako ulionaye kama ni wa kweli.
Mm.
Maana ninachokuambia, wachungaji wasio wa kweli ni wengi ambao sasa hivi wamekamatwa na shetani akawadanganya na mali.
Mm. Eh.
Unaona sasa? Wakaacha kuomba, wakaacha kufunga, yani wako wameshajifanya kuwa wafalme. Unaona, wanaagizia tu.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Nakwambia ukweli kabisa.
Leta kuku wawili hapo,
Yani
soda baridi, maji baridi kidogo.
yeye amekuwa mfalme.
Ah, leta na bia lakini wengine wasisikie. Mtumishi huyo.
Kitimoto haraka haraka. Unaona sasa? Kwa hiyo yani mimi ninakuambia ni kweli wamo.
Wengi sana.
Lakini wale ambao wana kiu ya mbingu au mtu ambao anajua kwamba amerogwa mambo yake hayaendi, asimame atumike na kwa kuchapana na shetani, kukemea pepo kwa jina la Yesu na mifungo.
Mm. Mm.
Huwezi kumkemea shetani hujafunga, mtu asikudanganye.
Kweli. Mm.
Nguvu haijaja,
Mm.
nguvu ipo, unaona, ambayo inakufanya ukakemea mpaka yani shetani akafanyaje, ile hofu ikaondoka.
Mm. Eh. Eh.
Basi sasa nilipotoka katika kwenye maono ya kichawi,
Mm.
nilikuwa siku hiyo nikiwa na malaika wangu akiwa akiniongoza kwa kunionesha mambo makuu ya Mungu.
Mm. Mm.
Nilikuja kushangaa kwa kitu kimoja.
Mm.
Mtumishi wa Mungu,
Mm.
ninakuambia ukweli,
Mm.
humu duniani makanisa ya Mungu ni machache.
Sawa.
Ukiinama unalia.
Mm.
Shetani huyo ni mwongo,
Mm.
ametumia watu kuwadanganya kabisa.
Ndio.
Mimi nilikuja kuangalia kikosi kinatokezea cha watu wamevaa vizuri, masuti manini, kila kitu nini, unaona, wengine hivyo hivyo, wachungaji wengi mno.
Sawa. Mm. Mm. Mhm.
Lakini sasa hapo sijajua kama ni wachungaji. Nikaja kuuliza hawa ni wakina nani?
Mhm.
Akaniambia hawa ni kama wewe.
Eh.
Hawa ni wachungaji ambao ni wateule wa Mungu.
Ndio.
Lakini kama unakumbuka kipindi cha Anania ndicho kama kipindi cha hawa.
Sawa.
Ina maana Hanania na yeye alifanya mambo kama haya ya wachungaji.
Eh.
Wamepewa talanta ya Yesu ambao ni mwanakondoo, lakini talanta hiyo wameiweka uvunguni mwa kitanda. Na yeye aliwaambia hawa ndio hawakuzalisha chochote.
Mm. Mti usio na matunda.
Walipewa watu, walipewa makanisa, lakini hawakuzalisha chochote.
Mm. Mm.
Unaona, hakuna mtu hata mmoja waliomzalisha.
Mm.
Wengine nao waona hawa wamefanya uzinzi wa kupindukia makanisani na ni wachungaji.
Mm. Mm.
Hawa nao waona wengine hao wachungaji hawakusaidia yatima, vilema.
Mm.
Waliletwa wachungaji ambao wengine wamevaa vizuri suti, wengine nguo za kawaida hivyo. Wachungaji wale walioletwa walikuwa ni wengi sana. Lakini wachungaji hao nilipokuja kuuliza mimi, hao wachungaji wamekuja kwa, yani hawa ninao waona hawa watu ni wa namna gani? Ndipo akaniambia kwamba watu hao wachungaji unaowaona ni kama wewe ambao ni makuhani wa Mungu. Ina maana hao ni makuhani wa Mungu ambao wao walichaguliwa na Mungu. Lakini walipochaguliwa na Mungu walipewa talanta, lakini talanta hiyo haikuzaa. Walipewa wazalishe, haikuzaa hata kidogo. Kwa sababu akaniambia mchungaji amepewa vigezo Vya kufanya kazi, na kazi hiyo sio mchungaji kwamba anaifanya yeye kama yeye. Kazi hiyo iko katika kwenye mamlaka ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndiye aliyekuja kwa ajili ya msaada. Yaani yeye anayehubiri Roho Mtakatifu sio ya kwake, anayehubiri ni ya mwanakondoo Yesu Kristo. Kwa hiyo yani wachungaji wao walipopewa hiyo kazi kwa kuchaguliwa na Mungu, sasa wao wameshtukia wanapoteza lile darasa la nane? La Mungu. Ina maana lile darasa la Mungu wameliuzia shetani kwa sababu ya kudanganywa.
Mm.
Nisomee hapo Mathayo sura ya 4
Mathayo 4 kuanzia
mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Amina.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Amina. Endelea.
Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Amen. Kwa hiyo yani shetani ametumia vigezo vya kuvunja heshima ya Mungu.
Ndio.
Ametumia vigezo vya kumfanya Yesu humu duniani hawe muongo.
Ndio.
Biblia hii inajinyosha. Utafasiri umekuwa mwingi wa kinabii ya watu kwa sababu wapoteze watu. Mtu hawezi kuokoka kabla hajasoma hii Biblia.
Sawa.
Mtu anayetaka kuokoka ni kwanza asome maandiko ya Biblia, aelewe Biblia inakataza nini.
Sawa.
Watu wengi wameacha amri 10 za Mungu. Watu wengi wameacha sheria za Kristo, wakafata vitu vya nini tena. Yani wale wachungaji, mimi nilipouliza akaniambia kwamba ni wachungaji ambao ni kama wewe. Ina maana hawa watu walipoteza ile talanta, unanipata? Ina maana walipewa wazalishe, hawakuzalisha. Mimi nikauliza, ina maana hawa watu wote kabisa ambao ni umati wa wachungaji?
Sawa. Mm.
Nikarudia kuuliza lile swala, akasema hawa ni wale wachungaji ambao ni makuhani waliokuwa wamepewa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu kama wewe.
Mm.
Ila sasa hawa baada ya kufanya kazi ya Mungu wamejimilikisha watu wao wao kwa wao, ili iwe faida yao wenyewe tu, sio kwa ajili ya kuzalisha mtu amulete kwa Mungu awe kondoo wa Yesu.
Sawa. Mm.
Hapana. Ina maana wao wakajimilikisha mali wao kwa wao.
Mm.
Sasa nikasema kwamba ina maana hao walijimilikishaje? Walikuwa hawahubiri kanisani?
Mhm.
Anasema kwamba walihubiri, lakini walijihubiria wenyewe, hawakumuhubiria mwanakondoo.
Sawa. Mm.
Ina maana wao wametumia mwanakondoo kuwa silaha ya masilahi yao, lakini wao hawakufata roho, walifata mwili, wakafata fahari ya mwili.
Sawa. Mm.
Kuna wengine walifaidisha mwili wao kwa uzinzi, kwa kubebesha mimba wanawake.
Mm.
Wengine wakajifaidisha kwa kuvunja ndoa
Mm.
za waumini.
Mm.
Wengine wakatumia njia moja Ya kufaidika kwa ajili ya rasilimali. Unajua, wakaniambia kwamba mtego wa shetani uko hivi, ngoja mwanadamu watazame kitu kikubwa.
Mm.
Nikaja kutazama kitu ambacho ni hatari.
Mm.
Yani kanisa linapokuja kuanza linakuwa yani si malaika wanashuka, wale malaika wa kulinda lile kanisa.
Mm. Mm.
Sasa wanaposhuka sanatokezea Roho Mtakatifu.
Mm.
Roho Mtakatifu ili asimame aanze kuhubiri, maana Roho Mtakatifu anaingia ndani ya moyo wako, ndiye anayeanza kukuletea yale maneno, anafanyaje?
Mm. Unazungumza.
Unayahubiri.
Mm.
Sasa pale ukihubiri mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, si ndio?
Mm.
Unapoenda kulala nyumbani, kuna maono yanayokuja kwa ajili unatafutwa na nani?
Sawa.
Na shetani. Kwa katika ndoto zinashinda kukucha, unashindwa kufanyaje? Kuzielewa. Yaani unaweza ukakuta unaongea na mtu amevaa kanzu nyeupe, anasema mimi ni Yesu.
Mm.
Alafu akakwambia kwamba huyu binti fulani nimekuchagulia ndio mke wako.
Mm.
Kumbe yule mtu yani amevaa kanzu lakini sio, ni nabii wa uongo, sio Yesu.
Jini tu fulani.
Yani ni jini tu limekudanganya, ila linajifanya kuwa nani?
Mm.
Yesu.
Mm.
Sasa wewe mchungaji, baada ya kulifungia hili jambo, unaona, ukafunga, ukaomba, ukauliza sana mbele ya nani?
Mm.
Ya Mungu, ili upate kujibiwa ni kweli si kweli.
Ya Mungu. Mm.
Sasa yeye ameshaambiwa na ile jini tayari, ndo anaanza kutuma ujumbe kwamba huyu mwanamke amekuwa nimepewa na nani?
Mm.
Na mwingine anakuwa na mwanamke kabisa.
Mm.
Yani anakuwa na mwanamke, linakuja linamwambia kwamba huyu mwanamke ulionaye
Mm.
umeongezewa na mke mwingine. Nakwambia mpaka sasa hivi tena wanaojiita manabii wakuu hao ndio wametekwa sasa.
Umeongezewa na mwingine. Eh. Eh.
Yeye unaona sikia anajiita kwamba mimi ni nabii mkuu, mimi ni nabii, yani vyeo vile.
Vyeo, majina makubwa, majina makubwa.
Yani huyu amekamatwa sasa. Nakwambia ukweli. Majina makubwa.
Eh.
Hao wako katika kwenye kilele cha shetani moja kwa moja.
Ah, sawa.
Yani hao wamekamatwa moja kwa moja.
Sawa.
Ina maana yani yeye anayaona kabisa katika maono, anaona.
Sawa.
Akiwa anaongea, anamaliza, anasema nimeongea na Yesu na Yesu amenichagua. Na lile jini linamwambia mimi ndiye nani?
Mm.
Yesu.
Mm.
Unajua shetani anajua kufunua hii Biblia yote.
Eh. Mm.
Pepo anaijua hii Biblia kuianzia huku, tofauti we mwanadamu unavyoijua.
Mm.
Ndio maana shetani anatumiaga imeandikwa.
Mm.
Akiwa anakushtaki mbele ya Mungu ili uanguke, anakushtaki imeandikwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani kama ukifanya doa we ni mchungaji, anayekuja kushtaki ni nani?
Mm.
Ni shetani.
Sawa.
Anayekuja kushtaki ni nani?
Shetani.
Ndiye anayekuja kushtaki kwamba yani mtu huyu haistahili kukuabudu Mungu, huyu ni mwenye dhambi kama mimi,
Mm.
kwa sababu anazijua dhambi na utakatifu wote anaujua.
Mm.
Hapo ndipo anapo warangwara.
Eh.
Kwa hiyo mtu anakutana na jini limevaa kanzu, limekaa, likimtokezea anakuwa na kiburi, anasema mimi ni nabii.
Mm.
Mpaka mchezo huu unaendelea kufanyika. Mimi malaika akaniambiaje?
Mm.
Tazama kinachosumbua.
Sawa.
Unaona? Ndio akatokezea yule. Unaona sasa?
Mhm. Mhm.
Amekaa akaanza kutokezea katika kwenye nini? Ina maana yani yeye anamtokezea kwenye ndoto. Yani bado naianza ya kwanza, ya pili wanasikia uombaji wako, ya tatu kuzimu inatuma.
Mm. Sawa.
Mtu huyu amekuja kutuvurugia taratibu.
Mhm.
Unajua jana tulikuwa kwenye maombi hapa kanisa, si walikuwa hapa wanafanya vikao, wangekuambia ukweli.
Sawa. Mm.
Jana hapa hapa, unaona tumeshindana na mtu ambao ni mganga, na mganga huyo alikuwa yani amevaa kibaragashia, yani amevaa yani kanzu nyeusi,
Sawa. Sawa. Mhm.
ameweka na koti.
Mm.
Unaona sasa, ana na ndevu nyingi. Jana hata tukiwaita hapa, yani tuliokuwa nao wote hapa,
Sawa. Mm.
yeye alikuwa anatumia nini?
Anatumia ile dua.
Sawa.
Anamaliza kutumia dua, anainama, anainuka. Alafu akiinuka anachukua kama dawa fulani, anaanza kupulizia.
Mm. Mhm.
Jana ndo nikawaambiaje, tulia niwaoneshe. Nikaenda hapo kwenye unaliona ile tundu hilo.
Eh.
Lile hilo tundu la mbele lile.
Mm.
Ndo nilienda kusimama hapo.
Sawa.
Kuja kufanyaje? Nikamuona, ilikuwa ni usiku.
Mhm.
Yani jana nikamuona akifanya hivyo.
Eh, eh.
Nikaliita kanisa, nikaanzia njoo muangalie.
Sawa.
Wakaja.
Mm.
Wakasimama, kila mmoja akaangalia. Walipoangalia nikasema nyamaza.
Mm.
Nikaenda nikamuomba Yesu.
Mm.
Tunaomba jeshi lako la malaika Mikaeli ashuke sasa hivi.
Mm. Mm.
Sasa tuliposhusha, kumbe akagundua sio alipigwa nini.
Mm. Eh.
Tuliona ametoka akaenda kwenye nyumba ya ile akajificha moja kwa moja akatokomea kule. Wakati tuko katika kwenye maombi tukamaliza, naenda kulala, naambiwa na Mungu kwamba huyu mganga ametolewa mbali kwa ajili ya kuja kuua hili kanisa.
Ah, sawa. Mm.
Unaona sasa shetani anachofanya.
Eh.
Shetani anafanya katika kwenye roho. Ina maana hapo kuna jini ambalo analo, ambalo limetumwa kwa ajili ya kuja kuangamiza nini?
Eh. Mm.
Hili kanisa.
Mm.
Unaona mchezo walionao hapo?
Ndio.
Ndio mchezo walionao. Basi sasa akaniambia kwamba wamepoteza au watu wamepoteza talanta kwa sababu ya kuwa na uharaka haraka.
Sawa. Haraka.
Yani kitu hawakifanyii kazi. Kama wewe ni kuhani wa Mungu, umepewa kwa ajili ya ushahidi wa nani? Wa Mungu. Sasa unakuja kuambiwa kwenye maono yako, unatokezewa na mtu amevaa kanzu. Unajua watu walio wengi mpaka sasa hivi wanasingizia kwamba Yesu amenitokezea, Yesu amenitokezea, Yesu amenitokezea. Hili ndio Mungu aliloniambia, yani ambalo malaika ananiambia kwamba yani ni lazima nishuhudie katika hili lijulikane.
Ah, sawa. Kwa wengine hawatokewi na Yesu.
Yani Yesu unavyomjua, lakini yule mzee, yani watu yule acha.
Sio original.
Yule anaitwa ni baba wa nini?
Mm.
Wa imani.
Mm.
Na kazi hii Yesu yumo humu duniani anafanya hii kazi.
Mm.
Lakini mbinguni ukienda unamkuta amekaa kwenye kiti chake cha nini? Cha enzi.
Eh.
Kama tulivyomuona yule Yesu wa bandia yule wa uongo.
Mm. Eh.
Yule Yesu wa uongo unaona jinsi atakavyokuja kukimbiza watu dunia nzima.
Anatoa moto.
Ni huyo huyo tu. Unaona sasa?
Anatoa moto. Eh.
Ina maana tunapokuwa tukiongea hapa Yesu, Marekani yupo Yesu original na yeye, unaona kwenye nyumba yako ukimhitaji yumo.
Mm. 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 Mm.
Baharini yumo. Yani uko kwenye gari yumo.
Popote. Mm.
Unaona sasa Yesu alivyo? Na yule Yesu bandia ndivyo alivyo.
Sawa.
Unaona sasa? Hapo ndipo mambo ya Mungu yanapopigilia watu.
Sawa.
Yesu anapenda akikuona unashughulika na kazi yake katika roho na kweli, hauna vitu vya tamaa ndani ya moyo.
Sawa.
Kwa katika hao wachungaji nilichambuliwa mengi, kwa sababu wachungaji nikaambiwa kwamba kuna wachungaji wanaotegwa pepo la uzinzi. Yaani mtu anakuja ambao ni pepo lile pepo la uzinzi linaitwa pepo maaba lile.
Sawa.
Unaona? Lile pepo maaba linakuja kumvamia usiku.
Sawa.
Kwa nini linamvamia? Si wametoka kwenye ibada, mwingine tuseme kama mtu ambaye hajaoa ni mchungaji ambaye hajafanyaje?
Hajaoa.
Hatakiwi kuingia madhabahuni.
Mchungaji ambaye
Ambaye hajawa na mwanamke hatakiwi kuongoza kanisa
hatakiwi kuwa mchungaji.
hata kidogo. Huwezi kumchukulia kanisa ukampa hata sahi.
Moja.
Yaani kama wewe ni mtume mbeba kusudi la Mungu, mpaka aambatane na mke wake.
Mm. Sawa.
Mimi malaika aliniambiaje?
Mm.
Akaniambia kwamba angalia wachungaji ambao wao maana kuna matowashi ambao wametokana na Mungu, lakini kuna matowashi ananiambia ambao wanaweza wanaotengeneza watu wengine wanakuwa matowashi.
Mm. Sawa.
Kuna towashi aliyejitoa yeye mwenyewe, ajawa na wito wa Yesu, ajawa na wito wa towashi aliyeitwa, yani maana yake mitume.
Sawa.
Akaanzisha kanisa tena akalitoa kwa sababu ya kufunga, kwa kumlilia Mungu, kwa kuomba, kwa kupambana yani vikali.
Mm.
Akapata watu akawazalisha kwa Yesu.
Mm.
Tena huyu akaenda kukaa kwenye kiti pamoja na Yesu. Ina maana sasa hivi mlango uko wa
Wazi.
Lakini sasa akaniambia Hao matowashi unapokuja kuona wameita, ameandaa mtu ambaye ni mchungaji ili awe kuhani wa Mungu, ili awe shahidi wa Yesu. Lakini anapoingia katika kwenye madhabahu hana mwanamke, yani yeye anachokuja kufanyiwa analetewa lile jini mahaba.
Sawa.
Usiku lile jini mahaba linamchukua kwanza, linaanza kumletea mawazo. Unajua yani wewe sio kwamba eti linakuletea mawazo leo halafu linaacha, pana. Leo linaingia likipata mlango linaweza likakupitia katika kwenye njia ya nini ya huzuni sana, kwa ajili ya kuwazia nini mwanamke. Unawaza mwanamke ndani, yani ndani ya moyo wako sana kwamba sijui yani nifanyeje, sijui yani nije niuze nini, au yani ili kanisa kuja kufika hatua ya kukua likanipa angalau hera, yani na mimi nikaoa, je nitakaaje? Linaanza kukupa hayo mawazo. Unapotoka humo usiku linakuchukua. Linapokuchukua linakupeleka katika kwenye mabinti wa kijini warembo, unaenda kuzini usiku.